Naitwa Alfred na mimi ndio msemaji wa Waluhya hapa Nairobi. Ukikuja Nairobi, mimi ndio msemaji wa Waluhya. Na nasema hivi, nimeona rais wa nchi yetu ya Kenya amechanganyikiwa kiasi, kana kwamba amekuwa tu mtu wa kutembea, anatembea bila sababu, anatembea bila kufanya kazi. Kama umechaguliwa kama kiongozi, fanyia wananchi kazi, kaa mahali pamoja, fanya kazi. Umekuwa tu rais amekuwa mtu wa kutembea hapa na hapa. Na raundi hii sasa tumeona ameanza tu kutembea, anaenda Migori, anaenda Siaya. Kama sio Siaya ni Migori, kama sio Migori ni Homa Bay. Sisi tunashangaa na mtu kama rais, mheshimiwa rais, ama anaweza chukua sehemu moja kukuwa ndio nchi ya Kenya. Hii nchi ya Kenya nakumbuka ni kubwa sana, na tulikuwa tunamuona mara mingi sana akisema hii nchi yetu inatoka sijui Mandera, sijui ukuje wapi, ukuje wapi mpaka Busia. Sasa leo hii tunaona nchi imekuwa tu ni Migori, Siaya, Migori, Siaya, Homa Bay. Mr. Rais, nataka nikushauri tu, nashauri rais, na hii ushauri yangu uanga nalipwa ndio nashauri mtu. Nampatia Mheshimiwa Rais advice ya bure, sitaki anilipe, lakini wale ambao ninasaidianga huwa wananilipa. Advice yangu nataka nikupee bure, sababu naona kama unapotea, unadanganywa, na hakuna kitu kibaya sana udanganywe mpaka dakika ya mwisho, alafu kuja uachiliwe kama gunia ya makaa, unaangusha chini, utaangushwa. Sababu gani? Mimi bado ninasema na sitasahau kukukumbusha hii. Ulifanya mistake kubwa. Huwezi wacha kura mingi kama milioni 5, milioni 6, milioni 4, unaendea kura milioni 1 ambaye hatujui. Sababu ukiangalia pale Nyanza kumekuwa na mgawanyiko. Mgawanyiko yenye iko Nyanza saa hizi, Mheshimiwa Rais, kama huna advisor mzuri, sababu umejua advisor wako amelala na ninajua advisor wako hakusaidii, hauna mtu wa kusaidia, lakini mimi nataka kusaidia bure. Ukiangalia pale Nyanza, kura yenye iko Nyanza kuna mchanganyiko. Wakisii hao wamejiondoa, Wajaluo wakapo, Wasupa wakapo, Wakuria wakapo, pia hiyo Migori kuna Waluhya. Niambie vizuri sana kama hawa watu wote wanaongea sauti moja. Kama ni kura Mjaluo unategemea Mheshimiwa Rais, ninaweza kupatia numbers ya watu pale. Hizi kabila nimetaja pale ndio zinafanya wanakuwa wengi, na hawezi kuwa wengi wapige kura kama wale watu walikuchagua mlima. Mimi nataka nikuambie ile kitu nataka imefanya niongee hivi vitu. Ni uchungu sana wewe unaenda Migori kila wakati, lakini unawapelekea maendeleo, lakini wanakurushia, wanataka kukurushia, wanakurushia kiatu, karibu kiatu ikutopoe macho. Wananchi, tukue na heshima bwana. Wananchi wa Migori, wananchi wa Nyanza, tukue na heshima. Mtu kama rais ni mtu ambaye anaheshimika katika nchi. Sasa kama mnaweza chukua kitu kama kiatu urushie Mheshimiwa Rais, mtu kama MCA, mtu kama mimi, mtanifanyia nini? Ni very dangerous. Ni dangerous. Msichukulie maneno kuwa rahisi. Ninakwambia Mheshimiwa Rais, uko na bahati. Sasa saa hizi mimi ninakuelimisha. Sababu gani? Hawa wametest, wamekutest na kiatu. Kesho ukirudi huko itakuwa mawe. Na hivi sasa ambayo hivi sasa tunaongea hivi. Nataka kuuliza wananchi, kama Mheshimiwa Rais angeingia kiatu ingekuwa ni mawe, ikampiga rais, imtopoe macho ama imwangushe. Leo hii katika nchi yetu ya Kenya tungekuwa tunasema nini? Lazima tukue na heshima mahali kuna viongozi. Lazima tukue na heshima mahali kuna viongozi wetu wako. Saa hii Mheshimiwa Rais, nakwambia ukweli. Niliona ukiinua mkono ukitoa hiyo kiatu namna hivi.
Ingekuwa mawe ya Mjaluo ungeinua, ungefanya hivyo, ingepita na wewe. Na saa hizi ungekuwa hospitali, saa hizi ungekuwa umeumia. Haya, tuseme sio mawe, labda ni kitu kama chuma ama labda ni risasi. Mheshimiwa Rais, saa hizi unaona ungekuwa uko na shida. So hawa watu wamechoka na wewe, wameona vizuri sana. Kila siku ukiamuka uko Migori, uko Siaya, uko Nyanza. Wamechoka na wewe, umewachokesha. Hata sio hata wakufukuzae hakuambii toka uende, unaona ni vitendo. So Mheshimiwa Rais, tunaona upunguze safari za Nyanza, ukae kwa ofisi, fanyie wananchi kazi. Wananchi wa Kenya tuko kabila mingi sana, na unaweza tembea hata mahali pengine, lakini ile kitu nakuambia, safari za kufanya kampeni unafanya kama wewe ndio ulikuwa unaambia wakati mwingine watu ukiwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta ya kwamba watu hawafai kwenda kwa siasa mapema. Wewe ni rais, unaenda unafanya campaign. Sasa nauliza wapinzani wako nao watafanya nini kama utaanza kampeni mapema? So ile kitu mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, tafadhali angalie vizuri sana. Nikitoka hapo, nataka niongelee siasa ya Western. Wa Western. Kwa mtazamo wangu mimi, nikiangalia vizuri sana, watu wa Western ndio watafanya mtu akuwe rais. Wapo wanataka kusimama kuwa rais, lazima uangalie watu waangalie, utaenda Western unyenyekee ndio upewe rais. Sababu gani sema hivyo? Saa hii msicheze na muungano ambayo inaenda kutengenezwa na wakina Rigathi Gachagua, wakina Cleophas Malala, George Natembeya, Matiang'i ndio huyo ameingia hapo, wakina Kalonzo. Nakwambia, nasema ukweli wa mambo nikiwa hapa. Watu wenye walifanya Ruto akuwe rais walikuwa watu wa mlima. Leo hii Wakamba wameingia pale, watu wa Mlembe tunaingia kwa watu wa mlima, tunashikana na watu wa mlima. Wakisii hao wamekuja. Sisi tumetosha tayari kuchagua kiongozi. So saa hii ile kitu nafurahia sana, watu wamekuwa wakitucheka wakati mwingine, na hii kicheko sisi watu wa Western watu wanatucheka naye, imetoka kwa kiongozi ambaye anaitwa Musalia Mudavadi, Wycliffe nini, Wetangula. Sababu gani? Hawa wameenda kwa serikali, wamenyamaza, hawaleti maendeleo nyumbani, hawezi tatua watu wetu. Saa hii Mungu ametuonekania Waluhya, tuko na kiongozi ambaye anaitwa George Natembeya, Cleophas Malala ambaye ni simba ikinguruma, unajua Cleophas Malala anajua kupanga siasa. Tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Peter Salasya na uongozi saa hii. Mimi naambia watu wa Western nyumbani, watu wetu, Mluhya mahali huko, ukuwe wewe ni wa Busia ama wewe uko Kakamega ama uko wapi ama uko Vihiga, ninakuambia Mluhya wetu hata uko Nairobi hapa, tuangalie watu wetu. Mluhya wako uko Nairobi, lazima tusikie viongozi wetu wanasema nini. Hatukatai, hatusemi ati nini ukabila, tunasema lazima tushikane. Hata wakati unaona Rigathi Gachagua anapigwa vita, ni kwa sababu anashikanisha watu wa wapi? Anasema mambo ya watu wake, watu wa Central. Sisi watu wa Western, Waluhya, Mluhya ukuwe wewe ni wa wapi, wewe ni wa wapi, bora wewe ni mtu wa Mlembe. Tusikie viongozi ambao wanakuja na slogan ya kushikanisha watu wetu, wanakuja na mambo ya kushikanisha watu wetu. Hatutaki tuseme ati wewe ni wa wapi, wewe ni wa wapi, wewe ni kabila gani. Sisi tunataka kiongozi ambaye anaweza nguruma kama George Natembeya, anaweza nguruma kama Cleophas Malala. Cleophas Malala, Peter Salasya, tumeona ni vijana wametoka chini sasa, ni vijana ambayo wanapigania Waluhya, wanataka Waluhya washikane, Waluhya wasiwahi kutapaka tapaka kama vile tumekuwa tukitapaka, which means nashukuru sana kwa kiongozi kama Cleophas Malala, nashukuru kiongozi George Natembeya na viongozi wengine. Hata niliona Caleb Amisi anajaribu kukuja. Mimi nasema viongozi kama Caleb Amisi, George Natembeya, Cleophas Malala, Peter Salasya, mshikane na Eugene Wamalwa, mkuje mkomboe Waluhya. Tusikuwe tunaangalia tu Musalia Mudavadi ana tumbo yake. Tusikuwe tunaangalia tu Wetangula. Sisi hatutaki viongozi ambayo hawezi kuleta manufaa Western. Saa hii tunaangalia vile mtu mwenye anaweza kufanya Waluhya wafanye nini? Washikane. Na mimi naomba Waluhya wenye wako Nairobi, msipotoshwe hata kidogo. Ninasema nikiwa hapa, muangalie mbele, msisikie mambo ya watu wengine. Ni wakati wa watu kuanza kujipanga. Ni wakati watu kuanza kujipanga. Tumeona hata kama hapa Nairobi, tumeona kabila zingine zimeingilia zile viti zetu. Lazima tuzirudishe. Lazima heshima ya Mluhya irudi. Na ninasema hivi, tunapojiunga pamoja, tutakuwa na interest ya kuongea mahali. Tutakuwa na back nini, kitu ya kuongea mahali penye watu wako. Na sasa nasema hivi, tutakuwa na bargaining power ya kuingia kwa serikali. Tutakuwa na bargaining power ya kwenda kuongelesha hata rais. Sasa leo hii sisi Waluhya, sisi ndio wengi hapa Nairobi, ni hapa Kenya. Lazima saa hii tuangalie vizuri sana. Tuangalie vizuri sana, tusiwache watu wetu na tushikane na wakina Eugene Wamalwa, wakina George Natembeya, Peter Salasya. Na mimi naomba hao viongozi mahali wako, Caleb Amisi, George Natembeya, Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, mshikane pamoja, muongee lugha moja. Asante sana.